Salamu alaikum mtazamaji wa Matola TV, ni Juni 22, 2026. Tumefika katika viwanja vya Madrasat Shamsul Karim Tandika Taa Nyekundu. Jambo kubwa lililotufanya tufike maeneo haya ni kutaka kufahamu machache kuhusiana na jambo la tarehe 3 mwezi wa 7. Rais wa madrasa hii Shamsul Karim anajulikana kama Baraka Waziri Ulongo anaenda kufunga ndoa takatifu, na hapa tumefika katika viwanja hivi kutaka kufahamu machache. Crew nzima ya Matola TV imefika ndani ya madrasa hii ya Shamsul Karim kutaka kufahamu machache kuhusiana na jambo la rais wa madrasa hii Sheikh Baraka Waziri Ulongo.
Hii jambo namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ndio hivyo zinazidi kusonga, lakini maandalizi yapo tayari, tumejiandaa vya kutosha.
Ukiwa kama msemaji wa madrasa hii ya Shamsul Karim, unamzungumziaje Sheikh Baraka Waziri Ulongo?
Yaani kwa kifupi tu, jamani mtu poa sana, ana elimu, kiacha tu elimu yake ya dini, pia akapita kwenye vyuo mbalimbali, Manara kama hivyo Shamsul Karim, na pia ni mwanafunzi wa Sheikh Jongo.
Kumzungumzia Sheikh Jongo Tanzania hii unamzungumzia Sheikh wa Masjidi Manyema. Mapokezi yalikuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa nini mapokezi yalikuwa makubwa sana tofauti na watu wengi walivyotarajia?
Cha kwanza hakutegemea ujio wake, yani kutokana ni kwenye tasnia hii ya madrasa alipotea muda mrefu, lakini kwa mwitikio wa kwetu sisi hapa Shamsul Karim, mapokezi kwake yamekuwa makubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na watu wameitikia jambo.
Akiwa kama rais wa madrasa Shamsul Karim, muda ni mchache sana, kuna yoyote leo amefanya ndani ya madrasa hii?
Yeah, yani makubwa sana ambayo ameyafanya, yani ukiacha tu kutusaidia madrasa, pia mpaka sasa hivi madrasa inazidi kusonga. Kwa miezi michache ambayo tulikuwa naye, wanafunzi walikuwa wachache darasani, lakini ujio wake wanafunzi sasa hivi mashallah wapo, mwalimu kama hivyo wanapata huduma na wanafunzi wa madrasa wanazidi kuongezeka. Kusema kweli tunamshukuru sana kwa jambo hili.
Tubaki hapa hapa katika jambo kubwa lililotuleta kuhusiana na tarehe 3 mwezi wa 7 2026. Rais wa madrasa hii Sheikh Baraka Waziri Ulongo anaenda kufunga ndoa. Mkiwa kama madrasa Shamsul Karim, kuna madrasa zingine ambazo mezalika ama ni nyinyi tu Shamsul Karim?
Na ukizungumzia hilo jambo ndugu yangu, yani tumezialika madrasa mbalimbali na tena zenye ubora Tanzania hii. Madrasa mpaka sasa hivi ambayo tumezialika zipo 7 na 3 ziliomba kuhudhuria, lakini ndio hivyo madrasa tayari zishajaa, zipo nyingi sana.
Kuna kikomo mlichokiweka katika madrasa ambazo zitahudhuria usiku wa rais wa madrasa Shamsul Karim?
Najua majambo haya hususa jambo la harusi, hiyo tu kwa vyuo 7 ni vingi sana, lakini kwa kuwa ni mtu wa watu, yani watu wamelitikia jambo kwa namna yake, na sisi kama Shamsul Karim yani tunazidi sana ni kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee hivi hivi na rais wetu azidi kubarikiwa, mashallah.
Ukiongelea Shamsul Karim madrasa ni madrasa kongwe sana ndani ya Tandika Taa Nyekundu. Ina mchango gani katika jamii?
Shamsul Karim kwanza tuna miaka miwili kwenye peji zetu za kijamii na watu wanafurahia yani jinsi social media yetu jinsi inavyokuwa. Pia ukiangalia hata wanafunzi wake Shamsul Karim, yani sio watu ambao wa ovyo kwa ovyo. Yani ukimuona tu ni mtu wa Shamsul Karim unajua kabisa huyu kweli ni mkarimu.
Kuelekea jambo la tarehe 3 2026 mwezi wa 7 ndani ya madrasa hii Shamsul Karim, ukipata nafasi ya kuambia mtamkie neno la baraka rais wa madrasa hii utamwambiaje?
Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu awe salama salmin, na Mwenyezi Mungu ampe neema, azidi kukaa na mwanamke wake, kwa sababu ndoa zina changamoto, lakini naamini mashallah atadumu naye.
Ukiwa kama msemaji wa madrasa hii, nini unajivunia tangu uwepo wake?
Yani najivunia vitu vikubwa kama siku hizi, yani kwenye kitengo changu cha habari, yani kuna vitu vingi sana amerahisisha kwenye mambo ya digital. Kama hivi cameraman zinapatikana kwa wakati, ne kompyuta, vifaa vya sauti. Yani tunamshukuru kwa kweli.
Ndani ya madrasa hii vijana ni wengi sana, nini kimekusapoti au nini kimekuvutia mpaka ukachagua kuwa afisa habari wa madrasa hii?
Cha kwanza tulikuwa na changamoto tukiangalia kabisa ni wenzetu jinsi wanavyofanya mtandaoni, kajitolea, kwa nini sijifunze na kuliinua darasa langu kulikoni kila siku kwenda kumpatia mtu 5,000 atutengenezee tangazo. Kwangu mimi mwenyewe najivunia, na kweli madrasa inajivunia kuwa na mimi. Mashallah.
Naam, huyo ni msemaji wa madrasa hii Shamsul Karim, Shamsul Karim ambayo inapatikana.
Sana ameongelea, bado anajivunia kuwa na rais wa madrasa hii Sheikh Baraka Waziri Urongo, ambayo tarehe 3 mwezi wa 7 2026 anaenda kufunga ndoa takatifu. Lakini kubwa zaidi katika ujio wake, mengi sana ameyafanya na mengi sana anaendelea kuyafanya.
Matola TV, ulipo tupo.